Yes, bana mambo vipi? Hii ni Bongo Trend TV. Bana, kama utakuwa uko karibu na mitandao ya kijamii hivi karibuni bwana, palikuwepo na clip fupi ikimuonesha mwanadada Wema Sepetu akiwa katika moja kati ya majukwaa akiwa anazungumza na mashabiki zake pale. Ilikuwa ni show fulani hivi ambayo ilikuwa ina watu wengi ambao wameingia katika show hiyo. Show hiyo ambayo Wema Sepetu alipanda jukwaani, alipata nafasi ya kupanda jukwaani, lakini mashabiki bwana wakawa wanamtaka Diamond Platnumz, wakasema tuletee Diamond, tuletee Diamond. Tu wengine akisema bwana tuimbie nyimbo ya Diamond ni hivi ama vile. Maneno akawa mengi sana, vitu zikawa vingi mno mno. Lakini Wema cha kushangaza zaidi akasema kwa nini mnamtaka Diamond? Mimi huyo Diamond wenu simtaki. Na akasema mimi namtaka Konde bwana, namtaka mwanajeshi, namtaka Harmonize Tembo. Vitu ambavyo vikapelekea mbali zaidi na watu wakasaka kusema kuna nini hapa kinaendelea? Ni kwamba Wema naye amekuwa ni moja kati ya mashabiki wa Harmonize ama Wema anavutiwa na Harmonize. Of course wengine wakaenda mbali zaidi wakasema body ama umbo la Harmonize linazidi kuwachanganya wadada wengi hasa wa Bongo Movie na vitu kama hizo. So mastori yakaenda mbali zaidi, nikaona hii udaku nisiweze kubaki nayo mimi mwenyewe, lazima niweze kushare na wewe, alafu niambie kipi hasa kimemfanya Wema Sepetu aweze kumchagua Harmonize na si Diamond. Of course tunafahamu kwamba Diamond ni aliwahi kudate naye, aliwahi kuwa naye kimahusiano mara kadhaa, aliwahi kuwa naye mara ya kwanza wakaachana, lakini pia akaja akarudiana pia na wakaja kuachana tena, na wamekuwa wakihusishwa tena kuwepo katika mahusiano ya siri, vitu kama vile na hivi ama zile. So mambo ni mengi, mastori ni mengi town. Hii ni Bongo Trend TV. Drop your comment kama utakuwa una lolote la kuzungumza kuhusiana na hiki, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, basi bonyeza subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yote ndani ya Bongo Tanzania. Hii ni Bongo Trend TV, tukutane tena wakati mwingine.